Hatimaye puto la nchini China liliweza kudaka taarifa nchini Marekani. Puto la kijasusi la kutokea nchini China lilionekana nchini Marekani mapema mwaka huu. Liliweza kunasa picha za kukusanya taarifa za kijasusi kutoka kwenye tovuti za kijeshi za Marekani. Chanzo kinachofahamu suala hilo kimeiambia CNN. Puto hilo liliweza kuchukua taarifa za kuzifikisha nchini China, na serikali ya Marekani bado haina uhakika kama serikali ya China inaweza kuzitumia taarifa zilizokusanywa na puto hilo, jambo ambalo linazua maswali mengi kuhusu taarifa za kijasusi ambazo puto hilo liliweza kukusanya ambazo Marekani bado haizijui. Mpaka sasa jumuiya ya ujasusi nchini Marekani haijahakikisha tetesi za kuwa puto hilo liliweza kukusanya taarifa nyeti zisizojulikana kwa sababu teknolojia inayoitumia siyo ya kisasa zaidi kuliko yale ambayo satellite za China zinaweza kukusanya zinapozunguka maeneo yote. Kama ilivyoripotiwa na CNN, jumuiya ya kijasusi ya nchini Marekani mwaka jana ilibuni mbinu ya kufuatilia kile kinachosemea ni vikundi vya maputo haya ya China zinazofanya kazi kote ulimwenguni zinadhibitiwa na jeshi la nchini China. Shirika la kijasusi la nchini Marekani FBI bado linachunguza puto hilo, lakini hadi sasa maafisa wanaweza kukusanya maelekezo zaidi kuhusu jinsi kifaa kinavyofanya kazi, ikiwa ni pamoja na kanuni za algorithm zinazotumiwa kwa programu ya puto na jinsi inavyoendeshwa na kuundwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani. Puto la kijasusi la kutokea nchini China lilionekana nchini Marekani mapema mwaka huu. Liliweza kunasa picha za kukusanya taarifa za kijasusi kutoka kwenye tovuti ya kijeshi za Marekani. Chanzo kinachofahamu swala hilo kimeiambia CNN. Na hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema hadi kufikia leo Aprili 4 mwaka 2023 jumla waliougua ugonjwa wa Marburg wilaya ya Bukoba vijijini Kagera ni 4 na kati ya watu 5 wamefariki. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Ummy Mwalimu alisema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia wagonjwa wapya wala vifo. Aidha, ninayo furaha kubwa kujuwajulisha kuwa tumemruhusu mgonjwa mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 26 akiwa na afya yake njema. Ni matumaini yangu kuwa jamii itampokea vyema na kushirikiana naye katika shughuli zake za kila siku. Wagonjwa wawili waliolazwa wanaendelea vizuri na matibabu katika vituo maalum vilivyoandaliwa na serikali. Inatoa shukrani za pekee kwa wataalamu wote wa afya walioko mstari wa mbele kwa kutoa huduma bora kwa wagonjwa wetu usiku na mchana. Hadi kufikia leo tarehe 4 mwaka 2023, jumla ya watu 212 waliotengwa na wagonjwa wamebainishwa. Kati ya watu 15 wamemaliza siku 21 na uangalizi bila kuonyesha dalili zozote za ugonjwa huu. Hivyo tunawaruhusu kutoka katika karantini na kurejea kwenye familia zao waendelee na shughuli zao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema hadi kufikia leo jumla waliougua ugonjwa wa Marburg wilayani Bukoba vijijini Kagera ni 8 na kati yao watu 5 wamefariki. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.